Ambapo rais alichagua 34. Kwa hivyo tutakuwa tukisema naye na leo na kikalia kigoda akiwa katika kaunti 001 kule Mombasa, na namshukuru sana mpiga picha wangu Karim Rajan kufanikisha shughuli hii. Kwa hivyo moja kwa moja kwake Mercy kuangazia swala hili, na mtazamaji tunakuuliza swali, je, unapendekeza suluhu gani ama hatua zipi zichukuliwe ili kuboresha utendaji wa idara ya mahakama nchini? Unapendekeza hatua zipi zichukuliwe ili kuboresha utendaji wa idara ya mahakama nchini? Weka kauli zako, hashtag ikiwa ni Kigoda Chako, @DanMule na NTV Jioni pale katika mtandao wa Twitter na Facebook. Nitakuwa nikiangazia baadhi ya kauli zako tukiendelea na mazungumzo yetu, lakini kabla ya hapo, Daktari Mercy, karibu katika makala yetu. Awali ulikuwa umesema katika NTV Jioni tukiendelea na taarifa zetu, lakini karibu tena na shukrani kwa kukubali mwaliko wetu, na tungependa tu uanze tu kwa kutuelezea ule uteuzi wa wale majaji 34 kwako wewe uliuchukulia vipi? Unahisi kwamba rais alikiuka sheria ama alifanya kinyume na sheria, au una mtazamo upi kuhusiana na hilo?
Asante sana Mule kwa nafasi hii, na sitaki hata kusema mengi kwa sababu hata si vile mimi nafikiria, ni vile koti imesema, ishasema kuwa rais alikeuka sheria kwa kutoteua majaji hao wote 41 ambao pia walishuka wakawa 40 baada ya mmoja wao kufariki. Kwa hivyo koti imesema, na haijasema tu mwaka jana, ilisema hivyo 2015, ilirudia hivyo tena 2016. Kwa hivyo katika kesi tatu ambayo zimesikizwa na majaji tuseme wote pamoja 11, kwa sababu moja ilikuwa ya majaji watano na zingine mbili majaji watatu watatu, majaji 11 washasema kuwa hilo tendo la rais kutoteua watu ambao kulingana na ile orodha inapelekwa kwake na tume la JSC ni makosa na ni kukaidi sheria ambayo iko katika katiba yetu. Kwa hivyo alikosea bila shaka.
Na mnajua Mercy, Daktari Mercy, tukiwasikiza baadhi ya wale ambao wanatoa kauli zao wanasema kwamba rais hana mamlaka yote ya kubadilisha ama kuchagua ni nani ambaye atampitisha katika orodha inayowasilishwa kwake. Je, iwapo hana umuhimu kama wanavyosema baadhi kwamba hana umuhimu wote katika shughuli hii tu anafaa kuidhinisha wote, je, mamlaka yake ni yapi ama umuhimu wake ni upi? Kwa nini yuko katika ule mchakato kwamba lazima atie saini ili waidhinishwe?
Hivyo ndio katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya imesema kuwa ile tume ya Judicial Service Commission ndio inafanya kuchagua na pia inafanya kupeleka majina kwa rais, na role ya rais ama nafasi ile rais amepewa na sheria na katiba, kwa sababu hatuwezi sema ati hana nafasi. Ako na nafasi, na nafasi yake ni ipi? Nafasi yake ni kuwateua wale ambao wamependekezwa kwake na tume ya uajiri ya mahakama JSC. Hiyo ndio nafasi yake, na hiyo nafasi haijamaanisha, na koti tayari ishaamua ikasema kuwa hiyo nafasi ambayo amepewa ama kazi yake sio ya kuchagua. Amepelekewa majina tayari yashachaguliwa, kazi yake ni ya kuteua.
Naam, na tukiangazia swala hili la Naam, asante kwa hilo, umeangazia jukumu lake pale.
Hivyo ndio katiba imesema.
Na tukiangazia swala hili la maadili, maanake wanasema kwamba mojawapo ya sababu ambazo zilifanya wale sita watemwe ni masuala ambayo yanafungamana na utendakazi wao na maadili yao. Pale ambapo mlikuwa mnawasilisha yale majina, manake ulikuwa katika tume hiyo wakati huo, vile vigezo ambavyo mlikuwa mnafuata, je, mlikuwa mnafuata ripoti za uchunguzi pengine wa polisi, kitengo cha NIS, na kupata kusikia kutoka kwao kabla ya kuwasilisha yale majina?
Mule kama uliangalia vile uteuzi wa jaji mkuu na jaji wa mahakama ya juu zaidi ilivyoendelea, hivyo ndivyo pia wakati tulipokuwa tulikichagua majaji hawa 41 tulifuata hiyo hiyo taratibu. Na wakati kama ulifuatilia ile interview ya jaji mkuu, kulikuwa na wakati unafika unaambia kila mmoja wao tumeambiwa hivi na Na shirika hili, whether ni la KRA ama shirika lingine lolote, je, wewe utajibuje? Utasema nini? Kwa hivyo pia yale mambo ambayo yaliletwa mbele ya tume kuhusu mtu yoyote, majaji wote ambayo walipita katika tume kwa interview, tuliyapokea, na kwa vile sheria imetulazimisha lazima tuwapatie, tuwakabidhi ndio wajibu, wakajibu na tukaona vile na tukaamua kulingana na vile walijibu. Lakini hakuna jambo lolote ama mashtaka yoyote ambayo yalitoka kwa NIS ambayo tunajua hao sita walifanya. Kwa hivyo makosa yao hayajulikani. Na unajua ni vigumu mtu kutolewa hukumu kutokana na shtaka ambalo halijulikani. Unajua hata Biblia imekataa hiyo katika Ten Commandments, ile amri ya 9. Huwezi mhukumu mtu kama hujamwambia amefanya nini. Kwa hivyo yale ambao hao 9 wamefanya ni mambo hayakujulishwa kwa tume, na pia kwa sasa sidhani wameambiwa. Kwa hivyo ni vigumu sana hata kuambia hao watu wafanye nini sasa.
Na hakika wengi wangependa kujua hatima yao ni ipi hali ikifika pale. Ningependa tusikie kauli yake Danstan Omari ambaye ni wakili ambaye anawakilisha kile chama cha mawakili na mahakimu akizungumzia mashtaka ama tuhuma ambazo zinawakabili sita hao. Hebu tupate kusikiliza.
Is the president now going to give the complaints against the six members? My clients, none of them has been given the reasons as to why the president decided not to appoint them. JSC never presented the issues to the members of Kenya KMJA to them to respond. Is it now ripe that they be given what the specific allegations are? Will the NSIS, the one that has produced that evidence, swear an affidavit to provide so that they are cross-examined over the veracity of that averment that has made them lose the position of being a judge? So the questions that we are pushing across is that let all the judges be appointed.
Naam, Daktari Mercy, sijui una kauli gani kuhusiana na kauli hizo zake Danstan Omari akisema kwamba hakuna chochote ambacho kiliwasilishwa kutoka kwa JSC kwenda katika chama hicho chao cha mawakili na mahakimu, na vilevile akisema kuwa rais anafaa awasilishe tuhuma kuwahusu sita hao.
Mimi nakubaliana na Danstan Omari. Vile rais anavyotakikana afanye ni vile katiba imesema na vile mahakimu 11 tayari washasema anatakikana afanye. Na kama kuna makosa ambayo hao watu walifanya, ni vizuri pia wajulishwe. Na kama nilivyokuwa nimesema hapo mbeleni, hawa watu unajua pia ni binadamu, ni wanadamu. Na ukiangalia kibinadamu, mtu akisema umefanya kitu kibaya na huambiwi ni nini umefanya, wale ambao unaishi nao, tuseme hata watoto wako wanakuangalia wanashindwa, huyu mtu kwani ni wa aina gani? Kwa hivyo pia sio vizuri vile wanafanyiwa, pia sio ubinadamu kabisa. Ni vizuri, na pia ni ukiukaji wa sheria, ukiukaji wa sheria. Ni vizuri waambiwe mmefanya hili na lile, kwa sababu hawajawahi ambiwa. Na vile nasema ni vizuri waambiwe, mimi naonelea ni vizuri kwanza wateuliwe, waendelee na kazi yao, kwa sababu tayari hata wako kazini. Alafu kama wako humo ndani, kuna zile taratibu zinatakikana zifuatiliwe kama mtu amefanya makosa yoyote, na waambiwe ni nani mlalamishi, ni nani, waambiwe huyu analalamika kuwa ulifanya hivi, je, utajibuje? Ajibu. Na yeye mwenye kulalamika pia ajitokeze katika tume la JSC, na yeye aulizwe maswali, atoe evidence yake, ndio watu waweze kuhukumiwa kwa ile makosa ambaye inajulikana, lakini sio ile tunaweza sema ni kama kusulubishwa. Wamesulubishwa huko kwa huko hadharani bila makosa yoyote, na hiyo haifai kabisa.
Na hata tukiangalia sasa kuendelea mbele itakuwaje? Si watu watakuwa na hofu kuwa kupeleka majina yao mbele, wafanye kazi kama majaji, kwa sababu wataona kama ukienda mbele alafu matokeo yatakuwa hivyo, utaambiwa umefanya kitu na uambiwe umefanya nini.
Na hali ilivyo daktari, samahani nikatize tu kidogo.
Afadhali mi mwenyewe nikae kando.
Hali ilivyo kwa sasa, unaweza kusema hatima ya sita hao ni ipi? Manake tayari mtazamo wao kwa umma umesema umepata kuathirika vile vile. Ule waraka wake Jaji Mkuu Martha Koome alipata kusema kwamba baada ya JSC kuwasilisha majina kwa rais, yeye hana jukumu lingine, na vile vile tumeona baadhi ya wanaharakati na wengine wakijitokeza mahakamani kuwasilisha kesi kupinga kule kutemwa kwa sita hao. Unaweza kusema hatima yao ni ipi kwa sasa?
Hatima yao sita
Naam. Bado wana fursa ya kuteuliwa au hatima yao iko vipi?
iko katika mikononi. Mimi vile naonelea itabidi rais afuate sheria. Na unajua hatusemi afanye vile ambavyo hana nguvu ama mamlaka ya kufanya. Yuko na nguvu na mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa hivyo itabidi afuate sheria kulingana na vile katiba na kulingana na vile koti imesema. Na ni muhimu kwa sababu hii katiba ilipitishwa na Wakenya na sheria zote zimepitishwa na Wakenya. Na tukiwa tumefika mahali kwamba mtu anachagua atafuata yapi, atayacha wapi. Kwa mfano, wacha nikuambie mule. Katika katiba kuna mahali ceiling imewekwa kusema rais hawezi chagua cabinet secretaries ambao wamepita namba fulani. Sio iko. Kwa hivyo sasa tukasikia amepita akachagua zaidi ya hao, atakuwa amekauka sheria. Na ni hivyo hivyo katika kuteua majaji. Kama orodha imepelekwa ikitoka kwa tume, inabidi lazima afuate hiyo. Lakini vile tuko sasa, hao sita wako mikononi mwake kwa sababu hawezi jiteua. Hata wakijiteua watalipwa wapi? Na mshahara yao inatoka consolidated fund ambayo inakuwa controlled na executive. Kwa hivyo mimi ningeomba tu rais afanye jambo ambalo linalofaa na wateuliwe, kwa sababu pia wenye kuumia si ni wananchi, hata zaidi ya wao sita.
Naam, ni wananchi Mercy. Na pale awali ulipokuwa ukigusia kauli yake Danstan, tulipokuwa tukiangazia taarifa yetu kwenye NTV jioni, kuna swala ambalo alikuwa anagusia pale alipokuwa akiwakilisha leo mahakamani akisema kwamba kati ya sita hao ambao hawakuidhinishwa kuna mahakimu wawili au magistrates wawili ambao wanasema kwamba kutokana na mikataba yao ya kazi ni rahisi kwa wao kuondolewa kazini kuliko majaji. Kwa hivyo wanasema hao wawili wanakabiliwa na hatari kubwa zaidi ya kupoteza kazi zao, manake ni rahisi tu mtu kwenda mahakamani na kusema kwamba hawa hawakufaa kuteuliwa kama majaji, kwa hivyo hawafai waondolewe. Sijui una kipi cha kusema kuhusiana na hilo, mikataba ya kazi kati ya mahakimu na majaji? Naam.
Najua kwa sasa mtu anaweza hofia mambo mengi akijipata kwa wale sita, lakini vile mimi najua ile tume ambayo najua haifanyi kazi tu hivyo kiholela holela, ati tuseme kuwa oh, tulichagua tuliinterview watu sita, watu 40, tulinominate watu 41, alafu tukapeleka majina kwa rais, amekataa haya sita, kwa hivyo hawa sita tutawafuta kazi ama tutawasimamisha. Tume haifanyi kazi kwa hiyo njia, inafuata zile njia ambazo zimewekwa katika sheria, na hiyo sheria iko vizuri sana katika Judicial Service Act, na inasema lazima kuwe na mtu amelalamika. Kama hakuna mtu amelalamika na hajasema mtu amefanyia nini, amekosea wapi, sioni tume ikichukua hiyo hatua. Na pia hata sio tume ambayo inachukua hatua ya kuinterdict, ni jaji mkuu. Ukiangalia sheria ya Judicial Service Act, hiyo imepewa, hiyo mamlaka imepewa jaji mkuu aangalie kama hawa watu wamekosa, na hivyo ndio anawaambia kaeni kando, nendeni nyumbani ili tufanye utafiti, tuangalie kama tutawapeleka mbele. Lakini kwa sasa watu wenyewe hatujui wamefanya nini, wenyewe hawajui wamefanya nini, mbona waambiwe wamepelekwa interdiction? Kwa hivyo sioni, sina hofu, tuko na tume ambayo inafanya haki na sioni ikichukua hiyo hatua.
Naam, asante kwa kauli hiyo. Na wewe binafsi ulikuwa katika tume hiyo mlipowasilisha majina hayo ya 41 hao, na tuliwasikia pia wale ambao walikuwa wanawania wadhifa wa jaji mkuu katika mahojiano, kila mmoja akisema kwamba mojawapo ya mambo makuu atakuwa akiangazia na kuhakikisha kwamba wale 40 wanapata kuidhinishwa kuwa majaji. Kwa hivyo kule kuidhinishwa kwa wale 34, sijui kwa mtazamo wako utasema ni ushindi kwa idara ya mahakama ama ndio mwanzo imeleta nyufa na migawanyiko?
Mule, wacha kwanza nikurekebishe kidogo. Unajua wakati tunasema idara ya mahakama, nakumbuka pia kuna idara ya polisi, kuna idara ya magereza. Tutumie jina ambalo linafaa, kwa sababu unajua mahakama ni one of the arms of government, lakini hiyo labda ni homework na kupatia, tutafute jina ambalo linafaa, tusiite idara ya mahakama. Hii ni zaidi ya idara. Lakini niseme hivi, sioni ushindi. Unajua kwa nini sioni ushindi? Wakati kulitokea breaking news ya kusema kuwa rais ameteua 34, majaji 34, vyombo vya habari hata nyinyi hamkusema 34 wanateuliwa, haswa mliangazia wale sita ambayo hawateuliwi. Kwa hivyo breaking news ilikuwa 6 are not going to be appointed. Hatuwezi anza kushangilia. Mimi nawafurahikia hao 34, haswa wenzangu ambao walikuwa wako katika ni mawakili, walifunga maofisi zao wakingoja kuteuliwa, ambao walikaa miaka miwili wakihangaishwa huko nje. Lakini hao pia nawapongeza na ni vizuri wameondoka katika hiyo hali, lakini hakuna sherehe hapa, hakuna sherehe. Kama wale sita hawajateuliwa, hatuwezi keti tuseme sasa ati tunasherekea. Tunasherekea nini?
Na asante kwa kauli hiyo, manake tunajua wengi watasema kwamba kule kuongezeka kwa idadi ya majaji pengine kutasaidia pia kule kupungua kwa mirundiko ya kesi pale mahakamani na vitu kama vile. Na sijui kwa mtazamo wako tukiangazia naam.
Wacha niongeze hivi, utanikubalisha niseme hivi.
Kweli.
Wakati tume ilichagua ilipendekeza tuanze recruitment ya hao majaji 41, 11 wa Court of Appeal, 20 wa makoti ya mashamba na 10 wa koti ya employment. Ilifanya needs assessment ya kuangalia ni wapi kunahitajikana nini, lakini hiyo ilikuwa miaka 3 iliyopita. Kwa hivyo yale mahitaji yalikuwa miaka 3 iliyopita, sio yale ambayo tuko nayo sasa. Kuna majaji wengine hata tangu siku hizo wamestaafu, wengine wamefariki. Kwa hivyo pia hapo mambo sio vile ambayo tume ilitarajia. Kwa hivyo hiyo kukaa kwa miaka 2 pia imefanya mipangilio ya tume isambaratike kiasi, kwa sababu walikuwa wamepanga watateua hao 44, tukikaa labda mwaka jana, mwisho wa mwaka jana tena wachague wale majaji watakaokuwa mahakama kuu. Lakini sasa umeona kuna wale 7 wameenda koti ya rufaa, wameacha pengo 7 huko katika mahakama kuu. Kwa hivyo kuna hiyo shida pia ambayo kuwa bado kutakuwa na shida. Ndio kuna mapengo ambayo yamejazwa, lakini kutakuwa na shida.
Na Mercy nitakukatiza tena, manake tunaelekea kufika ukingoni. Tumesalia na dakika moja na singependa uondoke bila kugusia kauli za baadhi ya wale viongozi ambao wanasema kwamba mbona JSC sianze mchakato mwingine kutafuta wengine sita kuchukua nafasi za hao. Manake kama ni kitengo cha NIS ambacho kilimshauri rais kinajihusisha na usalama wa taifa, na tukikiuka mapendekezo yao basi tutakuwa tunaletea taifa hatari. Kwa kifupi, sekunde 30, utasema nini kuhusiana na kauli hizo?
Nashangaa kama kuna watu wanasema hivyo ati hawa wakikataliwa tuanze tena, na hawajatoa sababu ya kukataliwa hao 6. Unajua tukianza huo mtindo tutakuwa tunaleta tunajiingiza, tunajipeleka nyuma kule tulikotoka miaka ya 80. Kwa hivyo ni vizuri tufuate mikakati ambayo imeandikwa katika katiba, na kama wameteuliwa, rais naye aendelee na afanye kazi yake, awateue.
Lakini hatuwezi ikafika hapo ya kuwa ati umependekeza majina haya alafu mtu mwenye ambaye appointing authority hayapendi tena mpeleke mengine. Hapana, tutakuwa tunaharibu mahakama na tutakuwa tunajitia katika shida kubwa.
Asante, asante. Asante Daktari Mercy. Naam, shukran. Una ushauri upi kwa Jaji Mkuu Martha Koome kwa sekunde 10 tu, kipi akipe uzito ili kuboresha utendaji wa idara ya mahakama nchini?
Mimi ningetaka tu kumwambia tutamuunga mkono na tunajua ana kazi ngumu, tutamuunga mkono, tutamuombea, lakini aendelee kwa ujasiri. Najua yeye kutoka kitambo ni mjasiri na ana hekima na tuko na imani na yeye, na aendelee hivyo hivyo.
Asante. Asante. Asante sana mtazamaji, huyo ni Daktari Mercy Deche ambaye alikuwa naibu mwenyekiti wa JSC hapo awali. Mimi ni Dadian Mule na mwisho tumefika katika kigoda chako hii leo penye uzima na uhai. Wiki ijayo siku kama leo tutakuwa na mgeni mwingine hapa kwenye kigoda chako. Kwa sasa tunasema shukran, endelea kutazama NTV.